Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya muda na wakati kama ambao Mungu amenipa niweze kukushirikisha mambo kadhaa kuhusu huduma hii ya Ufalme wa Mungu Kwanza. Kwanza kwa majina, mimi naitwa mchungaji na mwalimu Dawson Richard Kabyemela, ndiye kiongozi na msimamizi na mlezi wa huduma hii ya Ufalme wa Mungu Kwanza. Ni huduma ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu, na aliponipa huduma hii akanipa na mstari ambao ndio unaobeba huduma, mstari ambao unaniongoza, ambao unabeba maono ya huduma. Ni mstari wa kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ile 33, anasema ni kwamba imeandikwa, bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo sasa ni mstari ambao umebeba huduma, na jioni ya leo na muda huu nataka nikushirikishe kwamba hiyo Mathayo 6:33 ndio imebeba huduma. Ni baada ya kuwa ninatafakari kwa muda mrefu kuona kwamba kwa nini Mungu anasisitiza tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa nini? Ni mzigo ambao Mungu aliweka ndani yangu kuanza kufuatilia na kujifunza na kutafuta, kutaka kujua zaidi kwa nini Mungu anasisitiza tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa nini anasisitiza tutafute kwanza ufalme wake na haki yake na yote ili tupate kwa ziada. Ni kwamba nikaja kugundua kwamba kumbe Mungu anasisitiza tutafute ufalme wake na haki yake. Ni kwa nini? Sababu ndio tulipoteza, na ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu ndipo kuna stahiki zetu zote. Mahitaji yote ya maisha yetu yako ndani ya ufalme wa Mungu, sababu ufalme wa Mungu ndio umebeba maisha yetu. Ufalme wa Mungu ndio mazingira ambayo Mungu alituumbia tuishi. Kwa hiyo sasa tulipotenda dhambi, Adamu wa kwanza alipotenda dhambi, alipoteza nafasi ya ufalme. Alipoteza nafasi ya ufalme. Na alipopoteza ile nafasi ya ufalme, akapoteza na stahiki zote na mahitaji yote ya kwake yaliyokuwa ndani ya hiyo nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo alipopoteza ufalme wa Mungu akapoteza na nafasi yake, na alipopoteza nafasi yake akapoteza na stahiki zake. Na changamoto za mwanadamu zilianzia hapo. Magonjwa, kuhangaika kote kwa mwanadamu mpaka leo hii ni kwa sababu alipoteza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kupoteza ufalme wa Mungu ndipo mwanadamu akaanza kuhangaika. Kwa hiyo mahangaiko ya mwanadamu yalianzia pale alipopoteza ufalme wa Mungu. Ni kama vile serikali ikupe nafasi, ikuweke mahali, ikusomeshe, ikupeleke sehemu fulani, ikupe nafasi kama mkuu wa mkoa au ikupe nafasi kama waziri, alafu baadaye uiasi hiyo serikali yako, alafu ikunyang'anye hiyo nafasi. Kwa hiyo ikikunyang'anya nafasi, maana yake inakunyang'anya na zile stahiki zote zilizokuwa ndani ya ile nafasi. Kwa mfano tunajua kwamba kwa mfano waziri akipewa nafasi ya waziri, kuna stahiki zake za uwaziri. Kwa mfano pengine unaweza kupewa gari, kuna mshahara, kuna nyumba, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishanyang'anya ile nafasi ya waziri, hivyo vitu vyote huwezi kuvipata kwa sababu tayari umepoteza nafasi. Kwa hiyo sasa Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye bustani ya Eden, na katika hiyo nafasi ndani ya bustani wa Eden alikuwa amempa stahiki ya kupata kile anachokitaka katika hiyo nafasi. Ndio maana ukisoma ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 Biblia inasema kwamba, labda tusome kusoma Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 15, anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Ule mstari wa 16 anasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Yaani ile ni free access, free access. Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa akawekwa kwenye bustani ya Eden, alipewa free access, alipewa uhuru wa kula matunda ya kila mti. Yaani alipewa uwezo wa kula anachokitaka, alipewa uwezo wa kutumia kila anachokitaka. Kwa hiyo sasa ule ulikuwa ni uhuru wa kupata kila anachokitaka katika yale mazingira, katika ile nafasi yake. Kwa hiyo mwanadamu alipopoteza nafasi ya ufalme wa Mungu, Maanake alipoteza na uhuru wa kupata kila anachokitaka, na ndipo changamoto ya mwanadamu ilipoanzia mpaka leo hii. Ndio maana kila siku naona watu wanahangaika kutafuta maisha, wanasema natoka natafuta maisha, natafuta kazi, natafuta hiki, natafuta hiki. Kwa hiyo sasa tunachokitafuta wakati mwingi hatuelewi tunatafuta nini. Ndio maana hata kuna maisha tunayatafuta ukifikiri ndio uliyoyapoteza, na hata ukiyapata huwezi kukidhi, yani upate amani ya moyo. Kwa nini? Unafikiri kile unachokitafuta ndicho ulichokipoteza. Hata ukikipata amani ya moyo hauipati. Ni kwa nini? Unatafuta usichokijua. Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hiyo yote mtazidishiwa. Tulipoteza ufalme wa Mungu, ambao ndani ya ufalme wa Mungu ndipo Mungu alikuwa amebebesha stahiki zetu zote tunazozihitaji kwa ajili ya maisha yetu kuishi hapa duniani. Ukikutana na mwanadamu anayehangaika, ujue kwamba ni ufalme wa Mungu ndio umepotea au umeondoka kwenye maisha yake. Wakati mwingine naposema ufalme wa Mungu, kuna wengine pengine anashindwa kuelewa. Ufalme wa Mungu ni mazingira yenye uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye uwepo wake. Ufalme wa Mungu ni nchi ya mbinguni ambayo Mungu alitengeneza koloni lake duniani. Ndio maana kuna masomo ambayo tutaanza kujifunza kuhusu ufalme wa Mungu. Tusipoelewa ufalme wa Mungu, hatuwezi kumuelewa Mungu, kwa sababu Mungu ni mfalme na sisi ni wafalme. Na kilichotuchanganya sisi kama wanadamu kwamba Mungu wetu ni mfalme, Yesu Kristo tunayemwabudu ambaye ni Bwana wetu ni mfalme. Sasa tunakuta sisi mazingira tuliyokulia na elimu tulizosoma na jamii tulizokulia hakuna jambo la ufalme. Nakuta kwa mfano kama nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo nakuta kuna mambo mengi hatuwezi kuyaelewa kibiblia. Biblia hatuwezi kuielewa wakati mwingine. Kwa nini? Biblia ni kitabu cha ufalme wala sio kitabu cha demokrasia, kwa sababu kwenye Biblia hakuna demokrasia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Yesu alipokuja duniani, injili yake ya kwanza na tangazo lake la kwanza ilikuwa tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Adamu wa kwanza alipoteza ufalme, Adamu wa pili alirudisha ufalme. Kwa hiyo sasa huduma hii ni kwa ajili ya kuwafundisha watu, kuwarejesha kwenye nafasi ya ufalme, kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho, tuko katika majira ya mwisho, na Biblia inasema hivi, na habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote kama ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja, ndipo ule mwisho utakapofika. Kwa hiyo mwisho wa dunia hautegemei matukio au majanga mbalimbali, inategemea namna ambavyo injili ya ufalme, spidi ya injili ya ufalme itakavyohubiriwa kwa mataifa, watu wakaielewa, wakaingia ndani ya ufalme, ndivyo Yesu Kristo atakaporudi kulichukua kanisa lake. Iko hivi, siku za mwisho Biblia inasema itakuwa kama siku za Nuhu. Siku za Nuhu maanake Nuhu alipomaliza kutengeneza safina ndipo gharika lilipoanza. Kwa hiyo Mungu alimpa kazi Nuhu ya kutengeneza safina. Mungu alimpa kazi Nuhu ya kutengeneza safina. Ile kazi ilimchukua Nuhu miaka 40. Na Biblia inasema Nuhu alipomaliza kutengeneza safina ndipo mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo sasa ilitegemea ni wakati gani Nuhu atamaliza kutengeneza ile safina. Angemaliza hata ndani ya wiki moja ile safina ikakamilika. Gharika lilianza baada ya wiki moja ya Nuhu kupewa ile kazi. Lakini kwa sababu ya muda aliyotumia Nuhu kutengeneza na kujenga ile safina, kuweka kila kitu na kufuata ile maelekezo na kuweka, ndipo alipomaliza kila kitu kilipokamilika, ndipo mvua ilianza kunyesha. Hii inamaanisha nini? Kwamba Biblia inasema hivi, siku za mwisho zitakuwa kama siku za Nuhu. Manake siku za mwisho zinategemea injili ya ufalme namna itakavyohubiriwa, watu wakaingia kwenye ufalme, na wakishaingia sasa ndio mwisho utakapokuja. Kwa hiyo injili ya ufalme ndiyo itakayoamua mwisho wa dunia ni lini. Yaani manake wale wote ambao Mungu amekusudia waingie kwenye ufalme wake, vile vyote ambavyo Mungu amekusudia viingie kwenye ufalme wake, vikiwa tayari au yale mazingira ambayo Mungu amekusudia kwamba watu wote wameshaelewa ufalme wa Mungu na wameingia ndani yake, hapo ndipo mwisho wa dunia utakavyokuwa. Kwa hiyo sasa huduma hii ni huduma ya kuwaingiza watu ndani ya ufalme wa Mungu. Ni huduma ambayo inafundisha kwa namna yoyote, yani Inafundisha kuhusu ufalme wa Mungu kwa njia tofauti tofauti. Inafundisha au na kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu hapa ni kwa njia ya mafundisho, lakini tuna na bidhaa, kwa mfano tisheti, kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo tunazo kwa ajili ya kuhakikisha kupitia kile kitu ambacho Mungu anakitumia, ambacho mtu atakuwa anakinunua anakitumia, na chenyewe kinatumika kama sehemu ya kuhubiri Injili, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhubiri Injili kwa mataifa kwa namna yoyote ile. Kazi ya Ufalme wa Mungu Kwanza, kazi yetu, huduma yetu sisi kama Ufalme wa Mungu Kwanza ni kuhubiri Injili kwa mataifa yote kwa namna yoyote ile, tukiwa tunajua kwamba kwa mfano mwaka huu tunajua kuna vyama tofauti tofauti vinafanya kampeni, na hivyo vyama unakuta vinatumia njia tofauti tofauti. Wengine wanatumia mavazi, kofia, tisheti, mabango, namna tofauti tofauti. Wale watu wanatumia zile njia kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kuhamasisha watu kuhusu vyama vyao. Kwa hiyo maanake anaamini kwamba akiprint t-shirt mtu akavaa, unapokuwa umeivaa ina nembo ya chama fulani, ina nembo ya mgombea fulani, maanake hapo unatangaza kile chama, unamtangaza na yule mtu. Na sisi Mungu ametupa hiyo wazo kwamba na sisi kumbe tunaweza tukawa na vazi, tunaweza tukawa na bidhaa ambazo kupitia hizo bidhaa watu wanapozitumia zinatumika kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tulionayo sasa hivi kama huduma ya Ufalme wa Mungu Kwanza. Na Mungu ametupa hii huduma na nina uhakika na wewe tutashirikiana kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya Mungu. Hii sio kazi ya mtu mmoja, hii ni kazi ya sisi sote. Naomba ushirikiano, ombe Mungu, nahitaji maombi yenu, kaombe kwa ajili ya hii kazi ya Mungu. Bado watu hawajamjua Mungu, bado watu wapo kwenye dini, bado watu hawajaingia kwenye ufalme wa Mungu. Tunahitaji watu wafundishwe kuhusu ufalme wa Mungu. Kuna mafundisho mengi sana katika hizi nyakati za mwisho, kuna manabii wa uongo, kuna vitu vya uongo. Kwa hiyo tunahitaji tutumie nguvu zetu, tutumie maombi yetu, tutumie nafasi zetu, tuhakikishe injili ya ufalme inapenya kwenye mioyo ya watu, na tutambue kwamba hata Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili nuru ya injili isiweze kupenya kwenye mioyo ya watu. Lakini kwa maombi yetu, kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu, itasaidia kuwafungua wale waliofungwa. Na nimesema hayo ili ni kuweke sawa tunapoelekea mwezi wa 9, ambapo tumekusudia kwamba kuanzia mwezi wa 9 tutaanza mafundisho tofauti tofauti. Tutaanza sasa hatua moja baada ya nyingine, itakuwa tunapeana taarifa ni kitu gani kinaanza, kitu gani kinafuata, kadiri Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Lakini tutakuwa tunafundisha semina, tunafundisha kwenye makongamano, tunaandaa mikesha, tuna bidhaa mbalimbali ambazo zitaanza kutoka na baadhi zimeshaanza kutoka, watu hapo wanazitumia. Kwa hiyo kupitia hizo bidhaa, kupitia hizo nguo na products mbalimbali zitatumika kwa ajili ya kuhubiri injili kwa mataifa, kazi kwa namna yoyote ile, ili kuhakikisha ujumbe unafika kwa watu. Mungu akubariki sana. Usiache kushare hiyo chaneli zetu, hizo social media zetu unazoziona hapo. Kuna YouTube, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna TikTok. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe ili sasa na wewe utumike kama njia ya kuweza kuwafikishia ujumbe watu wengine, na Mungu atakubariki sana. Ubarikiwe na Bwana wangu Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji na mwalimu Dawson Richard.